We're talking about this story. If you get to any of the dailies, my God. Sorry.
Wacha corona hii sasa ndio inaitwa kwa malaria.
The deputy president, and I was asking you earlier on in our very early morning chat, what would you do if you were him? The crazy thing is, 2010, 2011, 2012, they were campaigning together. It was such a solid brotherhood. When you compare it to now, yani it's just crazy.
Wajua, nimejaribu kujiweka kwa miguu ya deputy president. First of all, he deserves a kayamba. Ako na ile nini hiyo ya just being able to keep quiet, calm despite all this.
Mungu anifunze kunyamaza.
Kunyamaza hiyo alimepewa, because I can imagine mumetoka na mtu Misri, mumevuka panaitwaje hii barabara hii nini, bahari ya Shemu. Na sasa Kana ndio hii inaenda kufika ile, wacha ile ya baba ya ukweli, Kana mumefika because walifika State House. Alafu mumeimba hiyo kawimbo mpaka hiyo kawimbo sasa hiyo juu ukiimba kwa matatu unaweza tolewa tano tena tano tano, and you sang together, mukavuka muto, then unaona vitu ikibadilisha, hiyo rada inabadilika, hiyo Guardian anaimba hapa, unaona rieng inabadilika, rada inabadilika ukiona.
Oh my God.
Do you know hiyo kitu? First of all, you need a lot of mental strength. Kama mimi naamukaga hivi saa 8 bure, siku hizi unashikwa na kijasho chembamba. You cannot meet people. Ukionekana na mtu ni shida, ni pressure left, right and center.
What would you do if your friend treated you like this?
Ha.
Then there's another question. Who says he does not deserve this kind of treatment? There's plenty in there. Plenty, plenty, plenty.
Wachana hata na mambo ya politics. Let's talk about friendship.
Friendship.
Yes.
There's nothing they've not been through together.
Hiyo kitu ni ngumu sana.
Supreme Court ikawarusha nje, warudi kwa ballot box, wakarudi, wakang'ang'ana.
ICC.
ICC walikuwa pamoja. That is another example. What haven't they been through? How does a friendship like that end? Seriously.
Ile
Me, if I'm caught and I'm with King'ang'i and we go to the police station because of a traffic violation and we go to Kibera Law Courts, I'm charged and we are charged 5,000 each. We are friends forever. Because we went through a harrowing experience together. So how can a friendship end just like this? I want you to think of your best pal.
I wish
What can make you throw them away? And Mr. President, I'm not saying that's wrong. No, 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 no. Far from that. I just want to know how friendships collapse.
I'd wish to hear from the deputy president. No one is talking to him.
He can't talk now.
No one is talking to him. He's not talking. Yeah, anaandika Twitter. Kuna wimbo tulikuwa tunaimba, utatengenezewa, Bwana atatengeneza meza mbele ya watesi wangu. Have you heard that song?
No.
Is a hymn. But Mungu atakutengenezea meza mbele ya watesi ule. Watesi ndio unaona, meza ndio huoni.
Okay, first of all, let me just give a disclaimer here. We are not saying we are against the president. That's his friendship with his deputy. But how spectacularly has it collapsed? I want you to think of your best friend.
Or maybe it has not collapsed. Maybe ni circus ya siasa.
Oh my God. You see now when you go there, you confuse me.
Eh? Mi najua siasa. Siasa leo inaenda hivi, kesho inabadilika hivi.
So they could be choreographing this.
I don't know. I'm not a politician.
Why don't you give me a call?
Sasa
0711 046 105.
Sasa nafaa kuwa nikifikiria nini kama ningekuwa DP? How would I be thinking? Eh? You know, you need a lot of support system ya mental. Mental first.
Hit me up via SMS. My short code is 22494. Or you can hit me up on Twitter or my fan page on Facebook at It's Maina Kageni or at Classic 105 Kenya.
He's a very strong man. Politics aside, he is friendship first.
Yes.
10 years. Kiangai.
Mumeenda mpaka ICC. Do you know ICC?
Unajua hii ni kama kuoa msichana hapa, munapambana na hali, mnaishi Muthurwa, ndio mmetengeneza nyumba Kitengela. Iko na gypsum. Now anaanza kunyeta tena.
What is this? You know, ICC huko korokoroni, ICC is not a joke. Yani you've been there with someone and suddenly that person has looked at you and then you cannot reply to him. Ni maundu maya. 0711 046105 is my number. Let's talk about friendships that seem that they can last forever, but they don't. And if you're the DP, what would you do? We need to keep that question in there.
Kitu inaweza kupatia mtu headache. Kama inakupatia headache na wewe ni spectator, headache.
And a month ago, he was seeing himself in State House.
You know, it's in both ways, eh?
Yeah.
Eh? It's pressure all over. Mpaka tunasahau corona, tunasahau update za Mutahi Kagwe.
Aki, imagine.
A beautiful Mwangangi.
Can you stop calling her beautiful? She's got a supportive partner. 0711 046105 is my number. Let's talk. Hit me up on Twitter at It's Maina Kageni or Classic 105 Kenya. My hashtag is Maina and King'ang'i. What do you make of this? And if it was you and your best friend going through this,
Who is the DP kwanza?
Let's talk. Talking about this friendship between the president and the deputy president. I mean, that was a bromance that was, even Obama and Biden did not fika that level. These guys were pals. They were very good friends. So what's going on here? There's no way they didn't go mpaka huko cell za ICC. And if you and a person and another person went through 1/10 of what they did together, that would be a lifelong friendship. That will be a lifelong friendship. Now, there's one thing we need to be clear of. We've not heard from the deputy president. So the options are three. Either he's keeping quiet out of wisdom, or he's keeping quiet and waiting for a gap. That this friendship is over seems very obvious. So we are just doing muhahe here. This mushene. Is just no, ni mushene.
Muhehe,
muhahe piu. Gutiri kindu kingi.
Ama hawajakosana.
Like you said, maybe hawajakosana.
Maybe it's a
Maybe ni karata wanacheza. And each one knows what he's supposed to do.
Hey.
But it's so intriguing. It's crazy. Kelvin Mwangi, let me just go to your messages. Saying betrayal in the city is real. But how can a friendship of more than 10 years just end like that? That's my question too. Samuel Musioma Geteri, good morning. How you doing, my brother? Saying, I think selfish interests and a lack of leadership are running a once vibrant friendship between Uhuru and Ruto. Besides, it was evident Dr. Ruto was disrespecting the head of state. I'll repeat that again. I think selfish interests and a lack of leadership are ruining a once vibrant friendship between Uhuru and Ruto. Besides, it was evident Dr. Ruto was disrespecting the head of state. As we had our very early morning chat, there's a gentleman who called in and he said the problem with the Ruto is that he does not listen. He was told by the president, no campaigning for 2022. Let's put development first on our agenda. He never stopped. Let's be honest, he never stopped. Alikuwa anapiga siasa kila weekend, even if he tells members of the press, "Sasa tumemaliza, funga hizo cameras." That is what they were doing. James Baragu is saying friends are based on three things according to Aristotle: utility, delight, and virtue. Some friends are with you to take advantage. You get them to the other level, you break up. They forget all the merrymaking, trials and temptations, and before you know it, they're sitting in another corner there. Wow.
Beatrice Mwangi saying William Ruto should just quit. Even Jesus was betrayed by his own disciple. Nothing is permanent in this world. Jesus is your only true friend. Credible. Dorcas Njoroge is saying true friends are supposed to add value to each other. But Uhuru is not doing this. The best thing to my lovely DP is now to form his own opposition party. Sharon Shannon is saying, I don't want to be the devil's advocate, but sometimes the situations we find ourselves in as a result of our own choices, whether bad or good, we've got to deal with it. That man is having a taste of his own medicine, unless it's all a prank. Amazing. Hello.
Good morning.
Oh, Akanai. Good morning. How are you?
Sasa wacha nikuambie, unaona sasa unaanza kukua mzee vizuri. History always comes back when it comes to politics. Shida sasa, unajua wewe ulikula mandazi, wacha sasa nikufundishe vizuri. Mimi na Mwalimu King'ang'i kuna kitu tulifundishwa na Baba Moi, uvumilivu. Mungu nipatie uvumilivu.
Na kunyamaza.
Patience always pays. If you knew how Mzee Moi nini was humiliated by the Kenyatta cronies, ule baba mzee.
Haki.
Wale wazee hawakuwa akina wale kina Gay wote, those people wale walikuwa wanakuuliza tukipigania uhuru wao ulikuwa wapi? Do you know those people they did hawakukuwa na ile ati any mercy upon anyone. Now Moi was just like sitting just there, keeping quiet, watching and learning.
Yeah.
Now our DP,
yeah,
nini alichukua ile mwenendo ya rais mstaafu at ile lakini sasa ile alichukua the time sasa ile alichukua ile ati anataka kukua kama Baba Moi, time have already changed.
Yeah.
Ni saa zile unajua siku zile hakukuwa na simu. Siku hizi akikohoa ako na corona. Akifanya hivi yani hata before the news kila mtu amejua. The problem is that one. The time have changed. Lakini sasa bado ako na ile mwenendo ya ule. Sasa ile juzi juzi Murkomen na Kihika walikuja wakatolewa. It's only because the president sneezed. And when the president sneezed, the whole country listen. Nani, deputy president amekuwa all over the country akipeana pesa, akifanya nini. Na hizi haongei. The moment the president sneeze, the whole country listen. That tells you who is the president. Unanielewa?
I can hear you.
Yes. So when the president sneeze, you have to listen. Unaona?
Yeah.
So right now, it's the time like, hata bado hii kiti bwana nani anataka kukalia, sio kiti ati ni kama hii ya mnanda. You have to be taken through the gold, maneno ya gold. Unakorogwa na ile moto kabisa. You have to be tested to the core.
Okay.
Bado hajaona maneno. Kwa hivyo akifungua mdomo saa hizi inaweza muharibia mambo mingi sana. Yeye avumilie kabisa. Eh?
Yeah.
Yeah, ile sword uliona Uhuru akipewa pale sio ya kukata nyasi. You deal with the people who are by ambao hawataki kukutakia. Saa hizi akashikwa namna hivi unaweza sikia maneno mingi sana. Eh? Kwa hivyo ni avumilie kabisa. Kama yeye ni mwanaume ajikaze kabisa. Eh?
Yeah.
Ati itherũ. Otherwise kareke.
Tondu nĩkĩ?
Kena ko. Na no njetereire Muratina Friday.
Good day.
Good day.
Interesting. That's Wakanai's opinion. What's yours? Talk to a brother. This friendship between the president and his deputy, things have come to a head. Juzi at State House, all DP's allies were ng'olng'oled from government, from parliament committees. Murkomen is now being looked for by KRA. There are some enemies you do not need to make or create. But if you look back at their friendship and where they started, my God, they've been through everything. Hell, high water, lightning, thunder, kila kitu. So what's wrong with, is it so hard to keep a friendship? Douglas Kiplagat, you're saying there's nothing like disrespecting the president. That was a coalition party, give and take scenario.
The DP was not picked for the position. They signed an MOU to work together. Actually, the president betrayed the DP for going into the handshake without consulting him. Wow. James Barago is saying making a million friends is not a miracle. The miracle is making a friend who stands by you when a million of friends go against you. Seems in politics, they are microwave friends. Oscar Kamau, you're saying a quote in politics by William Clay. He says, and I quote, "There are no permanent enemies or friendships, only permanent interests." Another political quote is, "Power is not taken, power is not given, it's taken." Ruto knows his political science. Captain Kali is saying, "I know how it's all going to end up, lakini sisemi." And you say, but when it comes to human beings on anything, never trust anyone but yourself. Trust anyone at your own risk and never tell all your secrets to anyone. And don't put all your cards on the table. Bakisha zingine. Jeez. Kelvin, I agree with you. Politics is not for the faint-hearted. It's like relationship breakups is allowed. So DP should take heart and look for a better option to keep the race on. Incredible. Regina Nims, you're saying, "Mungu anipe roho kama wa DP. 'Cause hasira zangu haziwezi acha nitulie tu hivyo jameni." Hey, I can see this relationship has really baffled you as well. Mau Kariuki, good morning. Habari ya masiku? You're saying it shall be well. Dr. Emeji Moses, mambo vipi, my brother, saying Ruto is wise, but let's wait and see what will happen next. But rafiki yao imeisha, that's a fact. He will move out of Jubilee and form a different party this year. Mark this tweet. Crazy. Hello.
Hello, morning Maina.
Morning.
King'ang'i, habari?
Niko hapa navumilia.
Vumilia kuwa Mkenya, hakuna shida. Kenya ni nchi yetu.
Yes.
Sasa Maina, the problem na DP wetu wakati waliapishwa, alisahau kuwa siasa inatakikana miaka za kwanza 3 ufanye kazi kwanza.
Yes.
Hata kama utakuwa unaenda around the country, unaruhusiwa, lakini uende ukifanya kazi. Sasa shida yake yeye alianza tu kukampeni mambo ya 2022.
Yeah.
Na kila mkutano yenye alikuwa anaenda, alikuwa anaongea mambo ya Raila.
Yeah.
Akasahau kuwa yeye ni yeye na Raila ni Raila. Unajua sisi Kenyans tunawajua wote.
Yeah.
Sasa there's no need ya kushinda ukituremind mambo ya 2022, mambo ya Raila. Ukienda mahali, agenda zako ni jina la mtu mmoja, jina la mtu mmoja.
Yeah.
Alafu haya, kitu kikitokea, kwa mfano kama mambo ya zile dam, tunakumbuka?
Yes.
Inafaa uangalie kama wamepatia watu kazi wa kuchunguza hizo vitu, we nyamaza.
Yeah.
Nyamaza, wapatie time waangalie. We wacha kuruka huku ukisema sasa 7 billion ni nini? Hizo ni pesa za, alafu Raila anamuuliza, kwa hiyo ni pesa ya kununua mandazi? Unaona?
Yeah.
We kitu kikitokea, tulia, wacha wenye wamepewa kazi wafanye kazi yao, tuone matokeo itakuwa nini. Wacha kuruka, ni kama unataka, ni kama yaani unasaidia upande huo, unawatetea.
Yeah.
Alafu mambo ya kushinda kwa makanisa, anakatazwa na president kabisa. Wacheni tufanye kazi. Kenya iko mahali pabaya, wacheni tufanye kazi, tuinue economy ya Kenya, tu wananchi at least waone ni nini tumewafanyia. Yeye anakimbia kwa makanisa, anasema watu wengine, kuna grupu mbili hapa, kuna watu ambao wanamcha Mungu na kuna wale watu ambao wanaenda kwa waganga wakifanya nini. Pesa lazima tutoe kwa makanisa. Mpaka wakasema, oh, pesa zisitolewe kwa makanisa, lakini bado wanaenda tu, wanaenda tu. Alafu wale watu wamemzingira, walimpa advice mbaya. Kila saa wanajifanya wanamtetea, wanamtetea. Mpaka president akafika mahali ndio uliona akaamua, ai, hata huyu mzee, hata kama alikuwa opponent wangu, acha nimuite.
Yeah.
Ndo wakashikana mkono, at least kazi ifanyike, kwa sababu sasa ilikuwa tu ni politics. 2022 ni kama sisi hatujui 2022 iko, na 2022 itakuja tu na itaisha tena.
Yeah.
Sasa unafaa ukiwa kiongozi kuwa mvumilivu. Mambo yakitokea, wacha wale ambao wanafanya kazi yao wafanye, we tulia, alafu utatoa comment baadaye. Si ati kitu kikitokea mara unalaumu media, mara mnasema, "Oh, gazeti ni ya kufunga nyama, tutasoma tu na tufunge nyama." Vitu kama hizo ndio watu hawataki. Sasa president alifika mahali akashindwa, sasa nitafanya kazi na nani? Na nchi ni kubwa, inataka kusaidiana.
Wale watu ambao wako na akili ya kumanage nchi wasaidiane, ndio wajue tutafanya nini. Kama saa hii sasa mambo ya corona si imetokea?
Yeah.
Ni wapi umesikia DP ameenda akatoa pesa? Ama hata akapeana sanitizers, ama hata hizi mask tu aenda agawie watu?
Sijasikia.
Hakuna mahali ameenda, lakini kama ingekuwa kwa kanisa angeenda na pesa.
Yes.
Alafu unajua ali concentrate mahali moja sana. Kanisa sijui Central iko na nini? Kwa kanisa Central na kumwaga pesa, na kumwaga pesa, na kumwaga pesa. Sasa wakienda huko anasema hapana, sisi hatutaki kwenda huko. Hii mambo ya nini ikaanza, ilikuwa ya nini? Hii mambo ya kampeni za nini? Sijui, nimesahau kidogo. Wakapinga, wakasema oh, timu ya Tangatanga haiendi hiyo mikutano. Kidogo timu ya Tangatanga imeanza kuenda hiyo mikutano, mara oh, mnatufungia, mnatufanyia nini?
BBI.
BBI. Unaona? Wakaanza kupinga BBI, wanapinga, wanapinga. Kidogo wamejitokeza. Hata sisi tunataka kutangaza BBI. Unaona? Vitu kama hizo ndio zinafaa, at least ukiwa kiongozi unaangalia. Wacha kujiweka kwa moto bure. Kama saa hizi sasa Murkomen ngojea usikie, utamsikia. Atanyamaza sasa, vile aliongea jana iliisha. Sasa hata hutamsikia hata kidogo. Asante sana Maina, muwe na siku njema.
Thank you. Asante. Wow. Some great insights in there, I must say. 2022 is far. Nobody knows about tomorrow. Only God. That's true. Patience is a very important thing here. Daniel Mandi, good morning. Saying in regards to your discussion, we're assuming a lot. And by putting up this discussion, you're basically doing what the president has told us not to do. Politic. Yeah, but Daniel, I'm not a politician. The reason he told them not to politic, because when they do it, it's at the detriment of the mwananchi and development. There's a difference there. There's a difference there. Daniel? Regina Names, your tweet is very simple. It says best friends has 11 characters and 11 letters, but so does backstabber. Hey. Ooh, what do you make of this bromance that was so deep in early in 2013, 2014, 2015? What changed? Hello.
Hello, Maina.
Morning.
Morning, morning, sir. How are you?
I'm fine.
Karibu sana.
Asante.
Sasa Maina, salimia King'ang'i hapo.
Yako sawa?
Amesalimika, eh.
Sasa Maina, acha nikwambie kitu. The Mr. DP is being baptized by fire.
The DP is being baptized by fire.
By fire.
Yeah.
And that could work for him. You see, there are so many ways of how you can become a leader.
Yeah.
You see, the way ananyamaza namna hivyo, it might work for him.
Yeah. Yeah.
Probably it might be wisdom. This guy has gone to school.
Yeah.
And there are so many strategies he has learned there of how to become a president.
Yeah. Yeah.
So by keeping quiet, it might work for him. And also, you also need to note this, that ukiangalia vile Kenya huwa tunapiga kura, sometimes it goes with the sympathizers.
Yeah.
He is attracting so many sympathizers.
Yeah.
Because people look at how these guys have gone through, they've been together. And by the way, ukiangalia even 2017, I mean 2013, these guys were voted in, two of them sympathized, people sympathized with them.
Yeah.
And I'm seeing that happening to DP.
Yeah.
Yes. But
Anyamaze hivyo.
Okay.
anyamaze tu, he's attracting so many sympathizers, and on the ballot, people will do that. You see.
Okay.
Hello, Maina.
Morning.
Habari yako handsome?
Nzuri, nzuri sana.
Okay, Maina, mi naona hii mambo ya handshake. Hii mambo ya handshake mi naona waliongea waeke Ruto mahali Raila alikuwa.
Yeah.
Pale mahali pa the people's president. Na mi naona Ruto, we will get masses from the masses.
Yeah.
Ukweli watu watampigia kura, watamsupport.
Yeah.
Lakini pale pa kuhesabu, we all know stima huwa inapotea.
Yeah. Yeah.
Na kitu inaweza patia Ruto ulcer sasa hii ni hiyo.
Yeah. Okay.
So Ruto hiyo tu inaweza kumpatia wasiwasi.
Okay.
But watu wanamsupport.
Yeah.
Maina, hakuna mtu mzuri pale. You cannot, Uhuru is better than Rao.
Yeah.
Wote hakuna mzuri na hakuna mbaya.
So we are still gonna have to, We are still gonna have to make our choice from there.
Unashika, lakini sorry? Yeah.
Close our discussion though. We're talking about this relationship between the president and the DP. There's been a lot of water that's gone under the bridge. Of that, there's no doubt. But what do you do if you're the DP? It's obvious the wheels of managing him are in place and they've kicked in. That is a fact. So what do you do if you are him? My God. For the first time ever, politics is so intriguing. Let me just read your comment here by William Njoroge, because he captures a lot. He says, Maina, the agreement was that they pair up and Uhuru becomes president for 10 years while Ruto deputizes him. Somewhere down the line, it started appearing like we had two presidents. One of them acted like a mtoto mkora or kichwa ngumu. What if Ruto gave Uhuru the space to work like the president and act fully, and he acts fully like the DP by listening to his boss? Would things be the same? What would Uhuru's benefit be from dissing Ruto after all that time? Don't you think there's much more than meets the eye in the background? Just a simple question. In Ruto's presidency terms, what would he do if his deputy behaved like him and his supporters currently do towards the president? Wow. Incredible. What do you make of it all? Hello.
Hello.
Hello, good morning.
Morning, Maina, how are you?
I'm fine.
Welcome back.
Asante.
Nina misemo kama tatu hivi. Ya kwanza, ushaiona mti hauna matunda unapigwa mawe?
Ati ushaona nini?
Hapana.
Mti hauna matunda ukipigwa mawe?
Hapana.
Haya, hiyo ni moja. Ya pili, unapoenda safari, umbwa wakibweka, ignore hao, wewe pita, endelea na safari yako. Cause kazi yako itakuwa ni kupiga umbwa mawe, utasahau penye unaenda.
Yes.
So mimi ningeambia tu DP.
Yeah.
Arelax, a prepare, a focus mind yake kwa Wakenya, afanye kazi na wao.
Yeah.
2022 watamkumbuka.
Okay.
Alafu Maina, aki tu nipatie hiyo X6, hata tu nikae tu hapo kwa kukaa tu.
Oh my God, you're crazy. Asante sana, kwa heri. Really?